Twende. Yes, bana tupo Mtwara na baba Yes. Yes, bana tupo Mtwara na Baba Levo ametoka kushuka kwenye stage muda si mrefu. Nimeona vibe ambalo ameweza kulifanya au ameweza kulionyesha pale kwa mashabiki wake, lakini pia kwa mara ya kwanza naweza nikasema ametuintroducia singeli ambayo ameshirikiana na Meja Kunta. Baba Levo, hongera kwanza.
I'm so happy, na furaha sana. Mtwara sikuamini kama wanaweza wakanipokea wakanipa vibe. Niliona kama ni sehemu nitakuwa na chuki na niko sababu ya mivutano yangu na Harmonize, lakini nimeona vitu tofauti kabisa. Wana vibe, wananipenda, wana enjoy na mimi, so I'm so happy na mapenda Mtwara. Thank you. Yeah.
Okay, nimesikia kitu hapo nimenote kwamba ulikuwa unaogopa labda watakuwa na chuki kwa sababu ya Harmonize. Nini kilikufanya fikirie hivyo?
So na mivutano ya mitandaoni, unajua mashabiki wanaweza wakachukua ile moyoni na wakakuchukia kwa sababu hapa kwao. So ukikiamsha kwao na adui unasikia raha sana. So I'm so happy.
Okay.
Yeah.
Ulifikiria pia labda kauli yako ile uliyosema kwamba tunaweza kujaza Mtwara na Ngwanda bila ya Harmonize.
Yeah.
Okay, ulifikiria labda unaweza wasije na nini?
Yeah, lakini ona watu wanajaa na vitu kama hivyo, so I'm so happy. Kiuhalisia nimefurahi na nategemea kufanya mambo makubwa zaidi shows zinazofuata.
Okay. Tumefungua Mtwara kwa show ya kwanza kabisa ya Wasafi Festival. Kwa experience yako kwa shows ambazo umezifanya za Wasafi Festival, hii unaionaje? Lakini pia unaionaje uelekeo wake?
Wasafi Festival ni sio show, ni ushahidi wa wasanii waliofanya vizuri kwenye mwaka. Kama wamefanya vizuri kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa 8, ushahidi wao unafanyika kwenye Wasafi Festival. So ukipewa nafasi ya kuperform Wasafi Festival, umepewa jukwaa kubwa sana. Inabidi tu respect. Na Mtwara tumeanza vizuri, tunasema alhamdulillah. Huko mbele tunapoenda ndio kinanuka zaidi. Yeah.
Moja ya comment ambayo nimeona Instagram kwenye baadhi ya pages za Ombea ni kuhusiana na list ya wasanii, na comment imekuja pale ambapo msanii pekee wa kike ni Zuchu, although tuna wasanii wa kike wengi kwa hapa Tanzania. Unadhani why imekuwa hivyo?
Sasa unajua unapoita wasanii kuperform kwenye show, cha kwanza lazima msanii mwenyewe mkubaliane naye yuko tayari kuperform. Kama hataki huwezi kumvuta, kumlazimisha. So naamini waandaaji watakuwa waliwasiliana na wasanii wengine wa kike, labda hawakukubali au wana ratiba zingine, so huwezi kuingilia. Yeah.
Sawa, moja ya kitu ambacho nilikuwa nakitegemea, watu walikuwa tegemea ni kwamba Baba Levo atamprove wrong Roma Mkatoliki, kwamba Baba Levo akipanda kwenye stage lazima aanze na nilikupatia danga na vitu kama hivyo. Kuna nafasi watu wanaichukua kumprove wrong kuwa una hit song zaidi ile.
Nimeanza na singeli, alafu kamseleleko lazima niimbe kwa sababu ni nyimbo yangu, wimbo ni wa kwangu, au sio bana, na umehiti. Kwa nini nisiimbe hiti? Au sio bana? Kwa hiyo ye Roma aseme asiseme litamkela sana hilo. Kamseleleko umejipatia danga, limekupa hela ya kupanga. Lazima nipige ni hit. Sasa hivi nimeachia singeli, naenda kuachia wimbo mwingine mimi na Diamond Platnumz, itahiti na kwa natumia hiyo, lakini kwa sasa hivi tunaserereka serereka mserereko.
Sawa, tukiwa tunafurahi at the same time bado tuna majonzi kwa sababu mmempoteza msanii mwenzenu wa kike Haitham Kim. Ningependa nisikie kitu kutoka kwako kuhusiana na msiba huo.
Haitham ni binti bado, alikuwa bado binti mdogo. Sikuwa na ukaribu naye sana, lakini nimekuwa nikimuona mara kwa mara katika tunapokutana wasanii. Nilimuona kama ni mtu ambaye ni mpole. So bana, so magonjwa haya sisi wote Mungu anampangia kila mtu atamuondoaje duniani. So magonjwa yanatuandama sana wasanii, na Mungu anakusaidia unapona. Sio wengine tunaumwa unakaa ndani, baadaye unatoka nje unapona, unaendelea maisha mengine. Kwa hiyo ni kumuomba Mungu amweke mahala pema peponi na atujalie sisi afya njema. Yeah.
Sawa, yeah.
Lakini kingine, wasanii inabidi wawe na bima. Wasanii kateni bima. Bima ni 192,000, bima ya afya ambayo itakufanya ukiumwa, kama ni ugonjwa wa kawaida unaweza ukatibiwa na bima yako hapa hapa Tanzania, bima ikakava. Yeah.
Sawa, la kumalizia tumeona juzi kati show ya Zanzibar, nadhani mlikuwepo na mlikiamsha pia na ndugu yako Mwijaku. Moja ya kitu ambacho pia kilitrend ni mara baada ya Alikiba na Harmonize kukutana kama mdau, lakini pia kama msanii kukutana kwao, kwa sababu tumesikia maneno mengi, chuki na vitu kama hivyo. Kukutana kwa Alikiba na Harmonize, kuna chochote ambacho labda unakiona?
Mimi sioni kama kuna tatizo lolote kwa wasanii kukutana, kuhug, kuwa na furaha.
Hatupaswi kuentertain chuki, tunapaswa kuentertain furaha, amani, upendo. So hata mwanzoni niliona kama Alikiba alitaka kumtoa mkono Harmonize. Ile mimi sikuifurahia, lakini baadaye nadhani Alikiba mwenyewe aliona. Unajua Alikiba ni king, au sio bana? Akaona pote la pote, let's go. Na hii inasababishwa na tabia za Harmonize, tabia za kuwachota kaka zake upepo, afu baadaye kuwageuka. Ndio maana wanakuwa hawamwamini. Lakini mimi na entertain zaidi amani, upendo na furaha kuliko chuki na magomvi. Yeah.
Asante sana Baba Levo kwa time yako.
Namshukuru mke wa Meja Kunta.
Mke wake
Huyu ndo mke wake mzuri, ametulia, sio zile mbwarara alikuwa ameenda kujichanganya kule, umeenda kujitupa kwa mashetani. Mwanamke ametulia, ana subira, ngozi nyororo, mdogo mdogo, chuchu saa sita.
amekuja kwenye show.
Ulikuwa umeenda kujitumbukiza kwa mwanamke ameshazaa watoto sio ngapi, mwewe. Tulia humu, tulia humu. Kwa shemeji yangu mfupi, mnalingana naye. Unakaa na shetani ashasafiri kukuzidi, atakuingiza kwenye matatizo. Kaa humu mama. Hongera sana, mme wako amenipa ngoma inaitwa Juu na tumekamua, imelipa vizuri.
Na imehiti kabla haijatoka.
Imehiti one day. Na nikimuona muda wote Meja, nikikuona na mwanamke yoyote kisiwe Mtwara popote, ndio utanijua mama. Na kupigia video call na kuunganisha naye live. Mbwa huyo.
Sawa, Baba Levo, juzi Roma alisema kwamba Baba Levo kila kipanda kwenye stage yoyote lazima ataanza na ile ngoma yake Kamseleleko.
Kamseleleko.
Lakini leo tumeona tofauti Baba Levo.
Sasa ni nyimbo yake?
Umemprove wrong kwamba tunajua
No, hata nikianza na Kamseleleko ni nyimbo yake. Nyimbo ni ya kwangu, nisiimbe. Imehiti, nisiimbe. Naimba Kamseleleko na leo nimewaonyesha kwamba naweza nikaanza na singeli nikamaliza na zingine. So I'm so happy kufanya show nzuri Mtwara. Off ilikuwepo kwa sababu Harmonize tuna magomvi ya kuvutana mivutano, nikajua labda huku kwao labda kutakuwa na vurugu labda, kumbe watu wananipenda kuliko Harmonize. Thank you Mtwara.
watu wanakupenda kuliko umejuaje?
Kuliko yeye. Si nimeona hawafanyi vurugu, wanarusha mikono juu, wanaimba nyimbo zangu, wanaenjoy. So I'm so happy. Harmonize mdogo wetu, Diamond amemsaidia, aombe radhi, mambo yaende. Hatutaki magomvi. Kwanza Harmonize sasa hivi ana mahela, yuko vizuri. Maliza tu magomvi ili ule hela zako ule kwa amani. Hey.
Lakini mlimshirikisha la kuwepo Wasafi Festival.
Hataki. Hataki. Hataki na kiuhalisia mimi naamini mimi nitaumaliza ugomvi wa Diamond na Harmonize mimi.
Kweli Baba Levo?
Naongea hapa kwenye kamera.
Hiyo ni kwa mara ya kwanza naongea.
Ugomvi wa Harmonize na Diamond mimi ndo nitaumaliza.
Labda utatumia njia zipi? Utatumia njia zipi hizo?
Diamond sio kwamba ananipenda tu. Ananiheshimu, ananisikiliza na mwisho ndo ananipenda sana. Kwa hiyo
Baba Levo, juzi ulisema kwamba mara nyingi huwaga ukienda sehemu za starehe unakutananga na Harmonize.
yeah.
Huwaga unaongeaga labda vitu kama hivyo.
Tunaongea naye vizuri tu, namwambia mambo mengi. Unajua ni tajiri, ana mahela. Harmonize ana hela kunizidi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anakuwa unapomwongea na tajiri unamuongelea naye kwa kustuka stuka. Lakini mimi ndo nitammalizia tatizo lake na Diamond. Mimi ndo nitaongea na Diamond chemba tukiwa wawili. Maana kuna vitu wanaongea na Diamond tukiwa wawili, kama ni ofisini tumekaa wawili, nampa vitu vinaingia kwenye kichwa.
Okay,
Kamwambia aachane, amsamee Harmonize, wawe pamoja, kazi zingine ziendelee.
Lakini mbona Harmonize anaonekana hana noma, hata juzi alikuwa na Alikiba Zanzibar na nini.
Anayo noma, anayo noma. Harmonize amekuwa ni mtu wa kuchota upepo, alafu baadaye anakuja anageuka. Anaweza kaifanya kama ni naomba last Diamond na nini, alafu kesho yake anamtukana, anamuongelea vibaya. So kwa sasa hivi itakuwa peace, peace kweli. Yeah.
Vita unamaliza kabisa.
Yeah, inaimaliza mimi.
Okay.